Bana, mimi nimegundua hilo, lakini pia hata mimi nikiweka mtazamo, unajua wanasema issue sio kubandika.
Umegundua imeenda hivyo mjini eh?
Issue unabandikaje, umeelewa? Lakini pia issue nyingine zinaingiaje, kwa sababu kitaalamu, kwa sababu unajua uzuri lazima tuambiane ukweli.
Mambo ya kitaalam sasa hayo.
Kwa mfano kama mimi niliwahi kufanya wakati huo na daktari bingwa kabisa, tukaangalia mambo hayo na namna ambavyo nabandikwa na vitu kama hivyo, lakini pia nakumbuka wakati fulani lilikuwa na sarakasi kubwa sana bungeni, kama unakumbuka pia.
Na nitaka nikukumbushe mwaka 2018, nakumbuka wakati wa Spika Job Ndugai, mwaka 2018 kama sijakosea, ni 2018 ndio.
Na ulikuwa unanikumbusha kumbe huko. Basi. Naam, naam,
Iliwahi kuibuka mjadala bungeni wa wabunge kuhoji matumizi ya kope bandia kucha kwa wabunge.
Ndio.
Sikiliza hii.
Waheshimiwa wabunge, swali hili kwa vile ni muhimu sana, na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Taufiki alikuwa anataka serikali ichukue hatua, na Mheshimiwa Waziri akasema na wabunge na sisi tuwe mfano. Basi kwa mamlaka mlionipa, napiga marufuku kabisa wabunge kuingia humu ndani wenye kucha za kubandika, wenye kucha za kubandika na kope za kubandika.
Na nywele.
Lakini kwa wale wanaojichubua bado naendelea kuchukua maoni.
Unataka nikukumbushe kuhusiana na bunge.
Nashukuru. Nashukuru umenikumbusha.
Hiyo ndio ilikuwa 2018.
Nakumbuka alikuwa na mjadala mrefu sana na mpana kuhusiana na hizi mambo, lakini pia wakaingiza humu ndani mawigi na vitu kama hivyo, na ukakumbuka baada ya kujadiliwa na vitu kama hivyo ndio ikaja ile bajeti ambayo baadaye ilipandisha bei uingizwaji wake, upatikanaji wake, kama unakumbuka. Umeona eh?
Unajua, nazidi kusisitiza kwamba taarifa hii kama hii ilivyotoka hivi, ukienda pale Kariakoo kwenye zile biashara unaweza kugundua kwamba inahitaji ufafanuzi. Ukiacha kama ilivyo, hofu yake kwa wafanyabiashara, watu wanatafuta pesa kwa njia hiyo ni wengi sana.
Kwa wengi.
Kwa hiyo itakuwa tuelimishwe kidogo kwamba kauli ilikuwa inamaanisha nini. Kwa sababu ndio ishafika mjini. Sisi watu wa mitandaoni huku sisi tunachukua kaa nayo.
Tunakwenda nayo.
Kumbe inawezekana kuna maanisha tofauti, sisi tunachukua kama ilivyo.
Ndio.
Sasa hiyo imetufikirisha na kutupa wazo la kutafuta kitaalam.
Ndio.
Huenda labda tunajaribu kuzungumza, lakini huenda zina madhara au zina aina yake, na huenda wengine wanabandika kucha na kope bandia kimakosa labda.
Ndio.
Huenda ukifanya hivi haiwezi kana madhara. Tumtafute mtaalamu eh?
Tumtafute mtaalam bana, na huyu ni profesa mkubwa sana hapa nchini ambaye pia ni daktari bingwa wa masuala ya matatizo ya macho na kufuatilia vitu kama hivyo, anaitwa Profesa America Mafwiri.
Mafwiri.
Mafwiri tuko naye mubashara hapa.
Profesa eh. Sawa, Profesa, habari za asubuhi.
Nzuri sana mtangazaji, habari ya asubuhi.
Hapa ni salama sana. Karibu sana na tuungane na wewe moja kwa moja. Tulikuwa tukizungumza hapa kuhusiana na ubandikaji wa kucha, ubandikaji wa kope kwenye macho.
Ndio.
Tukazungumza taarifa kadhaa, kuna makatazo kadhaa tumewahi kuyasikia wengine bungeni. Juzi tumesikia tamko la TBS ambalo halijafanua zaidi kwamba wanakataza zote, lakini wakasema tupate mtaalamu kidogo atuelezee kuna madhara ama kuna jinsi ya kutumia hizi bidhaa zisiwe na madhara kwenye macho labda.
Asante mtangazaji kwa swali hili. Ubandikaji wa kope kwenye macho ni kitu ambacho hakishauriwi sana. Kitu cha kwanza ni kwamba jicho ni kiungo teke sana. Nikisema ni kiungo teke, namaanisha huharibika kwa urahisi sana, kwa sababu kimetengenezwa kwa viungo ambavyo kinapoguswa na vitu ambavyo sio vizuri, kinaweza kupata kidonda, kinaweza kupata madhara ya kuumwa. Lakini pia jicho ni kiungo muhimu sana, kwamba ndio linatufanya tuone, ndio tochi zetu. Unapokuwa hauoni unakuwa gizani.
Sawa sawa.
Sasa unapoweka kope za bandia, Za bandia shida yake ni kwamba unaweka kwa kutumia gundi. Unaweka kwa kutumia gundi ili ziweze kushika na kubaki pale.
Ndio.
Sasa ile gundi ni kitu ambacho ni tunasema ni kitu kigeni kwenye jicho au ni foreign body. Na katika baadhi ya watu huwa inaweza kusababisha kupata jicho likaumwa, linasema linapata shida inaitwa uveitis, yaani ile gundi inaweza kuingia ndani kwenye jicho na ikaja kusababisha ugonjwa, na ugonjwa huu unaweza ukawa ukaleta shida zaidi. Si kwamba inatokea kwa wote, lakini kila mtu mwili wake huwa uko namna ambavyo utapokea kitu ambacho si sahihi kwenye jicho.
Sawa sawa.
Mwingine anaweza asipate madhara na akaona kwamba ni hiki kitu ni salama, lakini mwingine akipata shida inakuwa ni shida kweli. Hiyo ni moja.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini unapoweka kitu kigeni kwenye jicho na kitu ambacho ni gundi unaweza ukaiita ni chemical, yaani ni unaita ni chemical, kitu ambacho kinaweza pia kikaathiri kioo cha jicho. Kioo cha jicho ni kiungo teke sana ambacho huwa ni rahisi kupata michubuko kwa sababu ya kuguswa au michubuko kwa sababu hiki kitu kilichowekwa ni chemical.
Sawa sawa.
Na kama ukipata kidonda cha jicho, basi inaweza ikapelekea jicho kupata shida, hata kupata ulemavu wa kutokuona baadaye. Kwa hiyo inategemea na mwekaji, inategemea na hiyo gundi yenyewe na jinsi itakavyoendelea. Na unapokuja kutoa ile gundi pia inaweza kutoka na baadhi ya nywele zile za jicho, hizo tunasema ni tunaziita kope, lakini tunasema ni eyelashes hizo ambazo zina umuhimu sana katika kazi ya jicho. Kwa hiyo hizo nazo wakati unatoa ile gundi, na zenyewe baadhi zinaweza zikawa zinatoka, ambayo pia ni changamoto kwa jicho. Kwa hiyo ni kweli ni urembo, lakini unatakiwa tunashauri kwamba labda haifai kwa matumizi ya jicho ikiwa unapenda jicho lako.
Sawa sawa. Profesa, nyie mmekuwa mtaalamu kwenye masuala ya macho. Kuna watu ambao wamekumbwa na matatizo ya macho, labda upofu na nini kwa sababu ya hii?
Mimi nimeona mama mmoja ambaye alipata kidonda cha jicho. Alipata kidonda cha jicho na jicho baadaye lilileta shida sana, kwa sababu lilipata kidonda cha jicho na likaendelea kuwa na shida.
Sawa sawa.
Ehe. Lakini sasa baadaye alikuja pia, unajua kuna huu mtindo pia wa kupata shida halafu kaongeza shida juu ya shida. Alipata kidonda kidogo, kinadhani kilikuwa ni kidonda kidogo, lakini baadaye alikwenda kununua dawa pharmacy na akatumia kwenye jicho lile ambalo lilikuwa linamsumbua baada ya kuondoa kope. Halafu wakati alipokuja hospitali jicho lilikuwa limeharibika.
Sawa sawa. Profesa,
Lakini zile dawa alizozitumia pamoja na kwamba alizinunua pharmacy ni dawa ambayo inatumika kwa magonjwa mengine, lakini haitumiki wakati kioo cha jicho kina kidonda. Kwa hiyo kidonda kile kiliendelea na kuharibika.
Sawa sawa. Profesa, tunakushukuru sana kwa dakika hizi chache ambazo umezungumza na sisi, na tunaamini pia tumepata elimu kadhaa kuhusiana na matumizi ya hizi bidhaa.
Nawatakia kazi njema.
Asante.
Asante sana. Huyo ni Profesa Mafwili, Milka.
Haya bana, Milka.
Anaitwa Milka Mafwili.
Ni Profesa Milka Mafwili.
Sawa, nisikie hiyo.
Huyu ni profesa daktari bingwa wa masuala ya macho.
Macho.
Sasa unajua nini Exaud? Mimi kwanza nianze kwa wananchi. Kwenye issue ya kukataza, mimi si kama ni katazo Tutumie hiyo, kama ni katazo, sioni kama ina afya sana, kwa sababu ni kweli imebeba wingi wa ajira za vijana, sawa eh?
Kama.
Lakini kwenye makatazo wanasema kuna ile indirect way. So kuna direct afu indirect. Na hata ukikumbuka wakati ule wakati makamu yuko katika nyadhifa ile ya waziri wa fedha, ilitumiwa indirect fulani nzuri sana kwenye masuala ya mawigi na vitu kama hivyo, na ikafaa pia hata kwenye masuala ya sigara na vitu kama vinywaji vile vikali, kwamba unaweza usitoe ile katazo la directly kutokana na madhara ambayo labda mmekwisha kuyatafiti na vitu kama hivyo, ukapandisha bei.
Ndio maana mwanzoni kabisa kama umenisikia vizuri, nimesisitiza kwamba imani yangu inaniambia haijakatazwa vyote, kwa sababu vitu vyenye madhara ni vingi.
Simuelewa eh? Inakutuma.
Kusema ukataze maana yake hapana, lakini huenda anakataza vitu feki labda, anakataza vitu ambavyo havijathibitishwa.
Mtihani. Ndio.
Imani yangu sasa ndio hiyo, lakini wao wenyewe bado hawakuweka vizuri, na haikutoka taarifa nyingine baada ya kile clip kuonekana kinatembea sana kwenye mitandao, haikuwa na maelezo mengine.
Yeah.
Lakini mimi imani yangu inaniambia sio katazo la vyote.
Yes. Yes, mimi nimeanza kwenye wananchi hapo kwenye kama ni nimesema kama ni katazo. Lakini ukija kwenye utumiaji sasa, ili tuweke sawa kote. Ukija kwenye utumiaji, kwa upande wangu mimi nimewahi kushuhudia na wakati fulani hapo Kinondoni ukifika pale kuna nani mingi sana ya kuweka pale.
Napajua pale, napajua sana.
Sasa mimi pale nimewahi kufika na kutazama zile shughuli zinazofanyika kiuzuri kabisa. Wanatumia vitu gani kubandika, na kiuhalisia lazima uipate gundi kuweka hapa ili ije gusane na kope hizi ambazo ziko na kope zenyewe na ili uweke feki na ubaya unakuja sehemu moja tu kwenye kutoa.
Sikia gundi na kwa machoni ambazo ya kope sasa zenyewe ili uweke feki sasa. Hapo tunabandua ile.
Nimewahi kumshuhudia moja ya mwanamke ambaye yeye yani imefika sehemu ya macho amevimba hivi. Sio, unaelewa?
Sababu ya kuweka na kutoa.
Amevimba namna hii kwa sababu ya kuweka na kutoa.
Sababu kuweka na kutoa.
Na nilipomuuliza akasema bwana, sasa hivi napata tabu sehemu moja tu kwenye kuangalia hivi, lakini anapenda kwa sababu ni moja ya eneo ambalo linamfanya aonekane mrembo na mzuri zaidi.
Urembo.
Kwa msingi tu ni kuangalia wakati unaweka na kutoa.